Mkuu wa wilaya Mheshimiwa Kanali Mwakisu ameendelea kufanya ziara akiambatana sambamba kabisa na mkurugenzi wa mji wa Kasulu Mheshimiwa Dola Rajabu Kusenge. Ukaguzi huu wa maendeleo ambao unaendelea kufanyika haswa ujenzi wa madarasa, vyumba vya madarasa ambavyo vinatokana na fedha za COVID-19 ambazo zimeweza kutolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Maendeleo yanaendelea kwa kasi na ameendelea kusisitiza kwamba mradi iendelee kujengwa kwa uharaka ili kuweza kukabidhiwa mapema kabisa, angalau kufikia tarehe 10 mwezi wa 12 basi miradi yote iwe imeshakabidhiwa. Kasulu tunatekeleza. Endelea kufuatana na sisi ili uweze kuona kile ambacho kinatekelezwa.
Umekuwa ni mwendelezo wa ziara ya ukaguzi yenye matokeo na chachu kubwa kwa namna ujenzi umekuwa wa kasi na wa viwango. Kwa wale ambao wamekuwa wakisuasua, mkuu wa wilaya amewasisitiza kufanya kazi usiku na mchana na kufanya kazi zaidi ya moja ili kufikia kasi ya kumaliza kwa wakati ujenzi wa madarasa hayo, ili kufikia tarehe 10 Desemba 2021 aweze kukabidhiwa na yeye aweze kuyakabidhi tarehe 15 Desemba 2021 kwa mkuu wa mkoa.
Nataka spidi iendelee, na mkifika kwenye renta mkishaweka msisubiri mwingine anaendelea kuchapia huko wakati huko mwingine anamwaga. Sawa.
Majengo 57 yamefanyiwa ukaguzi wa kina, huku mkurugenzi wa halmashauri ya mji akiwa bega kwa bega kutoa takwimu sahihi na halisi kwa namna ambavyo ujenzi unaendelea.
Matumizi. Tutafanya saving tu hela ya kutosha. Tutakuwa tunafikiria ile saving tunayoipata, ila tujenge ward ya kina mama, maternity ward. Sasa kama hiyo tunaweza tukaangalia kwenye own source, tukajenga na nyumba za watumishi.
Wakuu wa idara hawakuwa mbali katika ziara hii iliyowahusu moja kwa moja.
Kwa hiyo wiki hii tukiwa kwenye hatua hii ya kumaliza maboma, wiki inayofuata ni umaliziaji kwa maana ya kupaua. Wakati tunakwenda kupaua na shughuli nyingine za kupiga plasta inaendelea na kufix madirisha na milango. Kwa hiyo na ndani ya wiki mbili hii tutakuwa kwenye hatua nzuri kabisa kabla kutoka nje ya ratiba ya mkuu wa wilaya.
Asante sana. Kwa kumalizia tu, nafasi ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Kasulu, vipi na kusaidia katika kukamilisha majukumu yako katika utekelezaji wa ujenzi huu?
Kwa kweli tunashukuru sana mkurugenzi, yuko serious na miradi hii na anajitahidi kufuatilia na anajaribu kutupush sisi kama mkurugenzi wetu, lakini pia anahakikisha kwamba vifaa vyote vinakuwa site, lakini pia yeye kila jioni anapita na kila jioni tunafanya kikao cha utekelezaji wa miradi yetu, hadi na pia changamoto anasaidia kutatua haraka. Kwa hiyo tunamshukuru mkurugenzi kwa hatua zake, kwa harakati zake kuwa pamoja na sisi moja kwa moja kuhakikisha kwamba kutuwezesha kwanza usafiri kuja site sisi, lakini kuhakikisha na yeye mwenyewe yuko nyuma na kuhakikisha vifaa vinapatikana kwa wakati na kwenye changamoto kusaidia kutatua kwa haraka zaidi.
100% ya watendaji kazi wa mradi huu ni wazawa wa maeneo husika, hivyo imekuwa ni neema ya ajira kwa wananchi wa mji wa Kasulu.
Mimi nadhani ushirikiano wa halmashauri na serikali kwa ujumla kwa miradi hii ilikuwa ni wakati mwafaka, kwa sababu kwanza unatoa ajira kwa watu wengi, wazawa, wahusika wa eneo. Kwa hiyo wakati mwingine tulikuwa tumepokea mradi kwa mikono miwili.
Ziara ya mkuu wa wilaya unaona itaweza kuongeza chachu na hamasa ya kukamilisha ujenzi huu?
Yeah, of course ziara ya mkuu wa wilaya inajaribu kusukuma uwezekano wa kazi kwenda kwa kasi.
Naam, hii ni ripoti ya ziara ya mkuu wa wilaya ya Kasulu Mheshimiwa Kanali Isaac Mwakisu akiwa sambamba na mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Kasulu Mheshimiwa Dola Rajabu Kusenge. Tukiripoti kutokea halmashauri ya mji wa Kasulu, hii ni Kasulu TV, tunatekeleza.